Moja kati ya mabilionea waliopo katika mkoa wa Ruvuma, mwekezaji mfanyabiashara wa muda mrefu kweli kweli ni Omar Marcus Msigwa maarufu kwa jina la Super Feo. Amefahamika na wengi kupitia biashara ya usafirishaji wa abiria kwa miaka mingi. Na sisi Wasafi TV pamoja na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC tumefika kumtembelea hapa na nikaona kuna haja ya kuzungumza naye kidogo kuhusiana na historia yake ya kibiashara ili vijana wengine ambao wanataka kuanza na kuingia kwenye biashara waweze kufahamu kidogo. Kwanza mimi nilikuwa sijui kama wewe ni mtu wa Iringa, sababu biashara yako inaonekana kama imepata umaarufu zaidi Ruvuma.
Ya, ni kweli mimi ni mtu wa Njombe tuseme, wakati nyuma hapo ilikuwa ni kama wilaya, lakini sasa hivi ni mkoa wa Njombe. Mimi ni mzaliwa wa Njombe na nimekulia pale na nimesoma pale. Ya.
Ruvuma ulikuja lini?
Mimi Ruvuma nimekuja mwaka 1987. Ndio.
Ukiwa na umri gani?
Mimi wakati nakuja Songea ni kama nilikuwa na umri wa miaka kama 16 kwa sababu ndio nilikuwa nimetoka kumaliza shule. Ndio.
Na umeanza biashara ukiwa na umri gani?
Mimi nimeanza biashara kwa ujumla nikiwa na miaka 20. Ndio.
Sasa hivi una miaka
Sasa hivi mimi na miaka 52.
32 ya uzoefu kwenye biashara.
Ndio.
Ulianza na biashara gani?
Kimsingi mimi nilikuwa ni kama mjasiriamali mdogo mdogo, nikichukua bidhaa kutoka Zanzibar, nikichukua bidhaa kutoka mipakani, nikichukua bidhaa kutoka Dar es Salaam, Tanga, hivyo. Ndio.
Ulianza biashara kwa mtaji wa shilingi ngapi?
Kiukweli mitaji tunapoanza kama wajasiriamali inakuwa ni midogo. Lakini nikikwambia unaweza usiamini. Haiwezi kufika hata 20,000. Ndio.
Chini ya 20,000.
Chini ya 20,000.
Na sasa hivi ni bilionea.
Ndio.
Sasa nataka ni biashara ambazo wewe unafanya sasa hivi ni ngapi?
Ndio. Biashara sasa hivi tunazozifanya ni nyingi. Kwa mfano, biashara mama ya kwetu ni kusafirisha abiria. Lakini pia tuna biashara ya shule. Tuna shule yetu ya wasichana inaitwa Feo Girls Secondary School, lakini pia tunafanya biashara ya kusafirisha makaa ya mawe kwa maana ya truck. Lakini biashara nyingine ambayo tunaitegemea kwa siku za hivi karibuni ni hii ya kuweza kuzalisha unga. Ndio.
Naambiwa wewe ni miongoni mwa mabilionea waliopo Tanzania ambao wameishia la saba, yani wamefeli darasa la saba.
Inawezekana ikawa ni hivyo, lakini mimi naamini sikufeli, ila niliamua, wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kuniendeleza kielimu zaidi.
Kwa elimu yako uliishia la saba pale pale, ukusogea mbele.
Mimi nimeishia la saba kwa sababu ninavyokuambia wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka sekondari, na wakati huo pia sekondari walikuwa wanafaulu watoto wachache. Kwa mfano mimi wakati namaliza darasani kwetu walifaulu watoto 6 tu. Kwa hivyo sasa manake hata sisi hatukuweza kupata hiyo fursa kwa sababu shule nadhani zilikuwa ni chache. Kwa hiyo walifaulu watoto 6 tu kati ya watoto 80 tuliokuwepo darasani.
Yes.
Ndio.
Biashara zinahitaji utaalamu mwingi, kudili na masuala ya kikodi, kudili na masuala ya usajili, kudili na masuala ya ushirikiano baina yako na wafanyabiashara wengine, kuingia partnership za kibiashara na kadhalika. Hivi vyote vinahitaji wataalamu, wasomi, wanasheria na kadhalika. Ukiwa kama mtu ambaye umeishia darasa la saba, unawezaje kumanage kushughulikia biashara zako ziende kitaalamu na kisomi na pasiwe na tatizo lolote?
Ya, mimi nafikiri hilo wala sio tatizo kwa sababu hiyo ni mifumo. Unaajiri watu wanafanya hizo kazi. Na sisi wenyewe tuko hapo kwenye kazi, mambo mengine tunashauriana. Ile ambayo unaona inaenda sawa sawa tunaenda nalo. Tunaona alienda tofauti tuna hapana. Kwa hiyo wala sio shida. Sisi tunaenda nayo yote bila tatizo lolote.
Yes.
Ndio.
Na mtu akaniambia ukimaliza kumhoji mwambie aseme la saba oye.
Mimi nachoweza kusema elimu ni muhimu.
Yes.
Siwezi kusema la saba oye. Mimi ninachozungumza ni elimu. Kwa sababu elimu ndio inayotufanya sasa hivi tuwe tunazunguka mijini huko na huko. Ni elimu tu, lakini sio la saba, ni elimu kwa ujumla.
Ndio. Yeah. Ndio. Tutembee kidogo. Na sasa hivi una mabasi mangapi?
Mabasi kiukweli tunayo mengi, isipokuwa mabasi kwa sababu ni biashara ambayo wakati mwingine mabasi yanachoka. Kwa hiyo kama yanachoka automatic unaweza ukawa na capacity kubwa, lakini mengine yamekuwa breakdown. Tunayo yanaweza kufika 50, 60, ndio.
Na malori, kwa sababu naambiwa pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamewekeza kwenye malori.
Ndio. Malori kiukweli tunayo, yanaweza kufika malori 60, 70.
ambayo tumewekeza, na hivi karibuni ndio tumeingiza malori mengi kwa sababu tuliona fursa hiyo ya kusomba makaa ya mawe, na kama unavyoona hizi hapa zingine ni gari ambazo hazijaanza kutembea.
Yeah. Malori yote haya. Zote hizi.
Lakini ya hizi ni gari mpya ambazo hazijaanza.
Hizi zote mpya hizi. Mmeingiza kama ngapi?
Hizi tuliingiza kama gari 30. Ndio. Ya.
Yes. Na unafikiria kupanua zaidi biashara yako labda iende nje ya mkoa huu, kwa sababu mkoa huu ndo base yako, yani unacheza unatamba hapa Ruvuma?
Kupanua hii biashara nadhani tayari imeshapanuka kwa sababu haya matraki hayafanyi kazi ya mkoa mmoja. Tunakwenda Dar es Salaam, tunakwenda Kenya, tunakwenda Uganda. Kwa hiyo tayari tumesha kwa nchi nzima tunatembea.
Yes.
Ndio.
Bana, huyu ni Super Feo, jina lake halisi ni Omar Marcus Msigwa, mmoja kati ya mabilionea ambao wamewekeza katika mkoa huu wa Ruvuma, na kwa miaka mingi sana amekuwa akifanya biashara hapa na amejipatia umaarufu mkubwa sana, miaka 30 ya uzoefu wa biashara. Nataka nikupe fursa ya kuzungumza na Watanzania ambao wanafikiria kuanza biashara na mtaji kwao ni tatizo. Wanasema tatizo kubwa, mi idea ninazo za biashara, tatizo kubwa mtaji. Hebu zungumza nao, wanaanza anzaje, wanapita njia zipi?
Ya, mimi nafikiri tatizo sio mtaji. Tatizo kwanza inatakiwa nidhamu ya kazi. Watanzania wengi wakati mwingine nidhamu imepungua. Mtaji unaweza kuupata kutokana na nidhamu yako. Hata kama umeajiriwa, unaweza kusevu pesa yako kidogo kidogo na ukaweza kuanza maisha yako. Kikubwa ni nidhamu. Kazi yoyote mimi nadhani ni nidhamu, lakini jambo la pili kufanya kazi kwa juhudi. Mimi hapa nikikwambia muda nao amka na muda nao lala ni vitu tofauti.
Hebu tuambie.
Ya, mimi kila siku nikikwambia naamka saa 11 asubuhi, lakini nalala saa 7 ya usiku kila siku. Haya ndio maisha yangu. Sasa mtu mwingine hawezi kuamini, lakini ndio ukweli. Muda mwingi nautumia kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo nachelewa kulala kwa sababu gani? Kuna kazi ambazo inabidi nizifanye kutoka saa 2 usiku mpaka saa 4 mpaka saa 5. Baada ya hapo lazima nianze kupitia simu yangu masaa yote yale yaliyobakia mawili, kujua nani mchana pengine aliniandikia message au alinitafuta alafu sikuweza kumjibu. Kwa hiyo masaa mawili nayatumia kwenye kuangalia ile mitandao na message za watu mbalimbali. Ndio nakuwa nimemaliza siku yangu.
Bana, hongera sana, mimi nikupongeze sana.
Asante.
Nikupongeze sana kwa uwekezaji huu mkubwa.
Karibu. Asante.
Tanzania inajivunia wewe ukiwa kama mmoja kati ya wawekezaji wa Kitanzania ambao wamechangamkia fursa za uwekezaji na za biashara.
Yeah. Yeah. Hamna shida, mimi naomba nitoe wito tu kwa vijana kwamba wafanye kazi. Wakifanya kazi watafanikiwa. Na mimi kama unavyoniona niko kwenye sekta hizi karibu miaka 32 sasa. Sasa miaka 32 sio kidogo. Lakini nategemea kustaafu hivi karibuni. Nikifikisha miaka 60 natamani ni staafu kwa sababu nimefanya kazi kwa nguvu sana. Lakini naelekea sasa kwamba sasa jamani, naomba niwe mshauri. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwamba watu wafanye kazi, lakini pia wawe na mipango ya kupumzika pale ambapo umri wake naona umeenda na amefanya kazi ya nguvu. Hayo ni maoni.
Matajiri wengi sana weusi, watu weusi.
Ndio.
Nasema watu weusi kwa maana kwamba ni dhana ambayo ipo kwamba matajiri weusi wamekuwa inapotokea wao wamestaafu au wamefariki, sababu kufa ni lazima, biashara zao nazo zinakufa pale pale, kwa sababu inaonekana kama kurithisha familia zao ile biashara na pattern za kupita ili ile biashara iendelee ni kama inakuwa ngumu sana kwa sisi ukilinganisha na wenzetu ambao labda wafanyabiashara wa Kihindi, wa Kiarabu, wa Kizungu na kadhalika.
Ndio. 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 Ndio.
Hili wewe umeshalisikia na kuliona, na pengine biashara yako hii umeirithisha familia kwa kiasi gani ili hata usipokuwepo watu waendelee kula matunda yanayotokana na uwekezaji huu?
Ya, hilo ni tatizo ambalo hata mimi mwenyewe naliona kwangu, kwa sababu ukiangalia sisi weusi ni kama tumekuwa na tabia fulani ya kufikiri kwamba aliyetafuta ni mmoja, wengine wafanye kazi za starehe tu. Lakini wenzetu wanayefaulu kulisisha ni kwamba wamejenga ile misingi ya wa kuwa na watoto wao mapema. Yani maelekezo yaanze bado ukiwa, yani wewe mwenyewe ukiwa na nguvu uelekeze, wanapokosea unaweza kurekebisha ukiwa nawe bado una nguvu. Lakini ukiwaweka mbali, mwisho wa siku wewe utakuwa haupo, wanaanza upya. Na hiki ni kitu ambacho ni hatari. Yani kazi yoyote ina maana mtu anatakiwa awe na uzoefu nayo muda mdogo. Ndio kuna makosa yanafanyika, hata mimi na watoto wangu ambao wanafanya kazi, lakini wanafanya makosa mengi. Lakini namna gani ya kuweza kujua? Manake ni lazima uendelee kuwakumbusha. Uendelee kuwakumbusha. Makosa yapo. Na watoto kweli wa Kiswahili wanajisahau.
Ya, lakini nafikiri kitu kingine
Wakishaona wazazi matajiri tayari.
yani nafikiri kingine labda sijui tuseme ni makundi. Watoto wengi unakuta kwa sisi ambao tunaona wanashiriki wakati mwingine kwenye makundi madogo madogo ambayo mwisho wa siku yanawatoa kwenye reli.
Yanawapoteza.
Kwa hiyo anafurahia zaidi kuwa kwenye makundi, kumbe sio kweli. Kikubwa ni kufanya kazi kwa ujirani na wazazi. Na vile vile wale wazazi wanapowaelekeza kama ni watoto wajitahidi kusikiliza vizuri. Yaani wakati mwingine mtoto anaweza kusikiliza anaona kama huyu mzee bwana mambo yake tayari yameshapita. Yaani hiyo tabia iko. Lakini tunawaelekeza vitu vizuri. Ni bahati mbaya hiyo inaweza kutokea, lakini mimi bado nina nguvu na naendelea kufanya na vijana, naamini wanaweza kuja kufanya vizuri.
Yes.
Kama Mungu atajalia na mimi nikawepo muda mrefu, tutaona itakachotokea.
Asante sana Super Feo.
Asante, karibu.
Asante.